Alright bwana, leo Pesi kwa natoka.
Zilikuwa zinatoka hizi. Verse zilikuwa zinatoka sana. Nasema chorus ndo kidogo nilikuwa naisikilizaga sana.
Hivi ikitokea kwamba unamrate Avril kwa uandishi wake, unaweza ukampa asilimia ngapi kwa uandishi wake?
Kwa uandishi anaandika sema kuna vitu anakuwa anafanya vya watu wengine, ila kuna muda anaandika kabisa, unaona anafikiria ni kazi kubwa. Sasa kuna kwa vitu ambavyo amechanganya. Kama hii ngoma ni ngoma nzuri, lakini huu muondoko wa beat sikukubaliki sana. Ambayo hii ni beat ambayo ishawahi kufanya sana, ukisikiliza utosema hii ni beat ya Avril, unakuwa unasema hii beat ishatumika kwenye ngoma fulani ikafanya tena kwenye ngoma fulani. Kwa kitu kama hicho kinakuwa kinashusha ukubwa wa ngoma. Angefanya tu tofauti na hii beat watu wangekubali sana. Lakini kwa sababu alifanya kwenye hii beat, ngoma ilikuja kuonekana ni ya kawaida. Beat si ya mtu fulani. Kitu kama hiko yani.
Alright, labda nyewe utofauti Kirui sasa hivi ambao mnauzingatia ni kitu gani zaidi sana kwenye kuzingatia masuala ya beat haya nini na nini?
Beat kama unavyotuonaga sisi mara nyingi tunakujaga na beat yani tofauti na zile ambazo hujawahi kusikia pengine, au kama ushawahi kusikia inakuwa haikai sana kule, yani ni tofauti na vile ambavyo watu wengine wanakuwa wanachukua. Yani unaweza ukaenda ukaimbia beat kama hivi, kuna watu wasanii wengine wanaimbia beat, yani akachukua beat ile ile hawezi kuongeza kitu, sawa? Kwa kitu kama hivyo, unaona.
Na labda neno la mwisho kwa mashabiki wa Alobo Vibes TV na wale ambao wanakusubiri Bobo kwenye track zako mpya.
Bwana, niwaambie tu Alobo Vibe ndo nyumbani kwetu. Update nyingi tunazipata hapa, information nyingi zinashuka hapa, zinadondoka hapa. Track zetu hivi karibuni kuna ambao watatoa, na mimi nitakuja kutoa pia. Kwa mwe tu tayari kupokea kazi zetu na mwe tayari kuwa mnaangalia kila update inayodondoka hapa kwenye Alobo TV. Kitu kama hiko tu inakuwa ni unyama sana, inapendeza, inakuwa amazing kabisa.
Pongezi nyingi sana za watu kwenye track ile ya nani, ile ya leo. Pongezi nyingi sana kwako, umeweza kufanya kitu kizuri sana. Labda kitu ambacho ulizingatia mle ndani ni kitu gani?
Kwa kwenye ile ngoma kwanza wote tulizingatia utofauti. Make watu hawakuwa wanajua tutakujaje. Kwa kila mtu alikuja tofauti na anavyozoeleka. Yeah, unaona Aiza Shine, Nyago, Zoo, Nesto mpaka rapa wetu naye Kinko alikuja tofauti. Yaani watu hawakuwa wanategemea kama watu watakaa vile. Kwa ndio maana ukaona zile pongezi, kila mtu yani amefanya tofauti na yeye kabisa. Kitu kama
Na labda kwa wewe Bobo sasa hivi, sawa, tukisema kwamba tutoe track zingine ambazo unaweza kuja nazo, utofauti ambao unaweza kuja nao ni kama ule kwenye ya leo ama utazidisha zaidi na zaidi?
utofauti inategemeana na kitu ambacho unafanya kiwe to, yani nikisema eti naweza nikaleta ngoma hiyo ya bolingo, lazima nije tofauti na Afrobeat. Kwa naweza nikasema nikienda kwenye singeli ni lazima niwe tofauti na kwenye bolingo. Kwa kitu kama hivyo ndio tofauti upo. Nitavoimba kwenye Afrobeat so nitavoimba kwenye bolingo au singeli au amapiano. Kwa tofauti kama huo unatakiwa uwepo.
Kuelekea kufunga mwaka kabisa, Bobo kama Bobo anatoa ushauri gani kwa wasanii ambao wapo na kwa mashabiki wale ambao wanadai mziki hapa nyumbani kwamba umeshuka? Labda wewe ushauri wako ambao unautoa kwa watu hao, lakini pia na kwa wasanii ambao wale ambao kabisa inaonekana kweli wapo chini ya kiwango.
Yeah, ambako chini ya kiwango tujitahidi tu kufikiria kazi. Kwa kazi ndio inatuweka na kazi ndio inachangamsha game. Kwa ukiona game imelala, fikiria kwanza wewe msanii, kwa nini game imelala? Sawa? Usitegemee kuna watu watakuja kuinua game. Ambacho kinafanya game iwe na show ni zile track ambazo zinakuwa ziko bora muda wote zinatoka, sawa? Kwa hiyo kukiwa track 5 6 ambazo zipo top, ni lazima amsha iwepo. Sasa utakuta kuna track moja mwezi mzima, kuna track moja. Tena huyo mtu ambaye amefanya hiyo track ni mtu ambaye amezoeleka. Hakuna si ambao tunaokuja tuna ule ukubwa wa kufanya ngoma ambazo zinaishi, sawa? Kwa kitu ambacho tunatakiwa tufanye na kurudisha mziki kama vile ulivyokuwa zamani ni kufikiria kazi na tuwe tunajitahidi kwenye uandishi. Kwa kwenye uandishi ndio kuna ngoma nzuri na watu watakuelewa umefanya nini. Kuliko huu mchezo ambao tunaufanya, unaweza ukafanya unakuta mtu na ngoma 10 lakini una hit hata moja. Huo ni uzembe moja hapo. Sawa? Kwa unakuta mtu akifanya track 5 ana hit 2, ana hit 3. Hapo hivyo ni lazima wakikutana watatu kama hao, ni lazima game itakuwa na mshamsha. Kipindi cha nyuma ukiona kama game ilikuwa na mshamsha hapa ni kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa anafanya ni hit. Akija Emoda anafanya hit, ikija Kirui anafanya hit, Kwenye Kiru kulikuwa Tigers, G2 na Grand Music. Sawa? Kila ngoma ataotoa ilikuwa ni hiti. Tunaenda True Music na wenyewe walikuwa wanafanya kila ngoma hiti. Sawa? Ni lazima ile amshamsha iwepo. Akija kina Emoda akipiga hiti, akija kundi gani akipiga hiti. Kwa hiyo ile ndo amshamsha. Sasa kwa sasa ambao wanafanya nyimbo ambazo zinaishi au zinasikilika ni wachache kuliko zamani. Unaona? Kitu kama hiko.
Alright, lakini pia majuzi kati hapa Special Boy ameweza kushare kupitia Instagram yake, lakini pia na mbali na Instagram kwa mitandao yake yote ya kijamii ikiwemo WhatsApp, Facebook na kadhalika, ameposti clip nyingi sana akiwa Wasafi. Na baadaye ikaja kubainika kwamba mshikaji pale alikuwa ameenda kufanya exclusive, lakini haikubahatika kufanyika na kurushwa hewani na imeahirishwa kwamba itasogezwa kwa wiki ijayo. Labda neno moja la kumwambia Special Boy ambaye alienda hapo na kufanikiwa, na labda kwa maneno ya watu wengine walioweza kumponda ikiwemo Emoda Papa, lakini pia na Bimdada Chocolate pia waliweza kukejeli kile kitendo. Wewe unahisi wale watu wako sahihi ama Special hayupo sahihi?
Yeah, kwanza hapo tunatakiwa tujue Special alikuwa anaenda kwa yeye ndo anataka interview au walikuwa wanaratiba kumfanyia yeye special interview.
Kwa madai ya Special amedai kwamba yeye alialikwa, hakwenda yeye kama yeye. Maana unajua Wasafi pale sio kufika ovyo ovyo.
Kwa alikuwa amealikwa kwenye kipindi gani?
Lakini hajadai kipindi alichokuwa amealikwa, lakini nahisi kama itakuwa The Switch basi itakuwa ni kipindi kingine.
Si tunafuatilia sana mambo ya Wasafi, sawa? Maana kipindi founder walivyotangaza atakuwepo Wasafi, tuliona posti. Watu wengi waliweka status, waliposti Instagram. Kwa ya kwake imekuwa kama kificho ficho. Mimi sikuwa najua. Mimi sikuwa najua kama amenini pale Wasafi. Kwa nini nisijue? Wakati founder kipindi alivyoenda pale, tulijua, tulikutana na status nyingi ambazo zimesema founders siku fulani amealikwa kufanywa exclusive. Sawa. Lakini ya kwake imekuwa kificho ficho. Tumekuja tu kuona malalamiko, tukuona ule mwaliko ambao alialikwa yeye. Kwa ndo kitu hicho lazima kila mtu aongee vile atavojisikia. Kitu kama hiko.
Labda nikikupa nafasi maneno mawili tu kwa Special Boy.
Special Boy anani tu ya atulie, azingatie kila anachokifata. Sawa? Au atulie tu asiwe na pressure. Sijui nini na nini. Alivyokuwa pale anaenda hakutupostia, lakini tumekuja kuona malalamiko. Kwa nini hakututaarifu kwanza kuliko kutuletea malalamiko? Kwa kitu kama hiko, yeye ndo anatuchanganya sasa. Ulivyoenda ukutuambia kwa sababu imekosa ndo tumejua. Kwa kama vile alivyokuwa amefanya na akafeli ndo angenyamaza vile vile. Maana hakuwa ameongea. Na vilivyofeli asingeongea pia. Angenyamaza tu ili maisha mengine yaendelee.
Asante sana kwa time yako. Nilikuwa na Bobo, tumeweza kuenjoy naye kwenye Rubiti. Soon Jumamosi hapo utasikia tuiebo ya Bobo ilivyokuwa imeenda viral na kupenya kule, lakini pia na rating zake kwa watu ambao ni tofauti tofauti. Nyuma ya kamera kasimama mtu mzito sana ambaye ni Chaupole 121 na mimi ni Mr 911. Bye bye.